Ya hazina ya wodi na mwakilishi eneo bunge hilo kuwatunuku ng'ombe wa maziwa, ng'ombe watakaotumiwa kujikimu maishani na manufaa mengine.
Hii ni baada ya mwakilishi wa wodi ya Malaba Kati Bernard Papa kusambaza ng'ombe hao ambao waligharimu shilingi milioni 2.6 kutoka kwa hazina ya wodi hiyo kwa manufaa kusaidia wenyeji kujiinua kiuchumi mbali na kujitegemea kimapato. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwakilishi huyo amesema kwa amenuia kuhakikisha kuwa wodi hiyo inapata zaidi ya ng'ombe 100 wa maziwa pamoja na miradi nyingine ya kuboresha sekta ya kilimo.
Watu wetu wanahitaji hii project, lakini kwa sababu ya constrained budget tungeweza kuleta hata ng'ombe 100 ili at least watu wengi wapate, lakini kwa sababu ya budget tuliweza kuleta hiyo ng'ombe 26. Na kabla ya ng'ombe hiyo, governor, hawa ambayo wanaenda kupokea ng'ombe leo wameshapata nyasi ya kuanza kulisha hizi ng'ombe. Na hiyo sio kwamba tutakuwa tukileta nyasi kila wakati.
Kwenye hafla hiyo, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Moses Osia ameelezea kufurahia kwa kufikia sasa kiwango cha uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Busia kimeongezeka hadi lita milioni 31 kila mwaka, hali ambayo inaongeza matumaini katika juhudi za kupambana na umaskini.
Tuna produce kwa kila mwaka maziwa milioni 27, lakini kupitia kwa hii mradi tumeongeza idadi ya maziwa kwa kila mwaka kutoka katika milioni 27 liters hadi 31 million liters per year. Na ukipiga hesabu utaona how much money tumeongeza katika mifuko ya mkulima kawaida. Tunaondoa ile hali ya umaskini, tunaondoa ile hali ya kutokuwa na chakula ya kutosha ambayo tumesema, pastor alisema kwamba malnutrition. Na pia zaidi ya yote tunapigana na poverty, umaskini kwa jumla.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amekariri kwa kufikia sasa zaidi ya ng'ombe 1000 wa maziwa wamepeana katika wodi mbalimbali za kaunti hiyo, hali ambayo imebuni nafasi za ajira kwa wenyeji.
Hivyo ni mradi ambao inaendeshwa kwa county, kwa kila ward. Wakati huu nafikiri tunayo ng'ombe zaidi ya 1,000 ambayo imepeana kwa wakulima wetu katika kaunti yetu, na kati ya hizo tayari zingine zimeongezeka kwa zaidi ya 350, kwa hivyo ambao zitapeana tena kwa wakulima wengine. Mradi ambao tunasema kwamba sasa kuna ukosefu wa kazi, lakini watu wanaweza kujiajiri kwa kupitia ufugaji wa ng'ombe za maziwa.
Mohamed Simiyu, Betty Buluma na Jared Etiang ni baadhi ya wakulima ambao wamenufaika na mradi huo.
Naona mradi huu utawapunguzia sisi umaskini kwa ajili tumekaa vibaya vibaya. Naona mambo yetu inaenda kuwa sambamba kufikia mwaka hii kisha. Maziwa tutakuwa tunatembeza tauni yetu tu hapa.
Na mimi sijawahi fuga ng'ombe, ilikuwa kila mara nikinunua maziwa shilingi 30. Kwa hii mradi maziwa ndakuwa nikiuza, ikinisaidia upande wa school fees, ikinisaidia saa zingine upande wa kutumia kwa nyumba.
Tutaomba sasa serikali itusaidie ili tupate watu wa livestock. Hii watu wanaweza kutusaidia kuchanja hizi ng'ombe, kuongoja ili itusaidie kwa muda yenye inakuja mbeleni.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mtazamaji, na nakuelekeza viwanjani ambapo mwanaspoti Hilary Stuma ananifahamisha kuwa haya makala spesheli aliandaa kwa manufaa ya mwanaspoti pamoja nawe mtazamaji wa Nyota TV.